Zangu, mara nyingi tukizungumza mambo yasiyofaa Ramadhani, tutazungumza haifai mtu ndani ya Ramadhani kutokula, yani kula, haifai ndani ya Ramadhani kusengenya, haifai ndani ya Ramadhani sijui mchana wa Ramadhani kuundama, haifai kunywa, haifai. Lakini kuna upande muhimu sana huwa twausahau kuuzungumzia, na ni muhimu sana sana, na ni lazima tuzungumzie kabla ya Ramadhani kufika, hasa aliyelala amke kwenye usingizi wake, aliyesahau akumbuke, asiyejua aelimike, asotambua afundishike. Ramadhani kama tujuavyo ni mwezi peke yake, hauna mwezi mwingine unaofanana nao kwa yale mambo yaliyowekwa ndani ya Ramadhani. Yaani Mwenyezi Mungu ameuchagua huu mwezi na akauhusisha kwa mambo tofauti tofauti, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahtassu birahmatihi man yasha, ingawa imekuja kwa man, hata kwa vitu Mwenyezi Mungu huzihusisha. Ikawa Hajari al-Aswad ni jiwe, lakini si kama aina ya jiwe. Ikawa kile kigogo cha mtende kilokaliwa na Mtume swalla sallam ni mtende, lakini haifanani na mitende mingine. Ikawa kondoo ni kondoo, lakini si kama kondoo ule wa Nabii Allah Ismail. Ikawa tewa au papa ni papa, lakini si kama ule alommiza Nabii Allah Yunus. Ikawa ngamia ni ngamia, lakini si kama ngamia wa Nabii Allah Saleh, naqatallahi wa suqiyaha. Sasa Mwenyezi Mungu kuna vitu vihusisha, ni siku, ni saa, ni miezi, ni sehemu, na haihitaji jambo mpaka ikahusishwa. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yusalu amma yafal, haulizwi akifanyacho. Kwa hiyo katika miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuihusisha ni mwezi wa Ramadhani, akauhusisha kwa kuupa Lailatul Qadri ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambao Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwa mujibu wa ibada, kimpangilio wa ibada ni bora usiku wa Lailatul Qadri katika kufanya ibada kuliko masiku mengine yoyote katika masala ya ibada. Na akaujalia mwezi wa Ramadhani ni shahru sabri, ni mwezi wa kusubiri, ni shahru taqwa, ni mwezi wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwezi wa auba wa tauba, kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kutubia kwa Mwenyezi Mungu bil khususi. Kila siku watu watakawarudi kwa Mwenyezi Mungu, kila siku watu watakiwa watubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ambao kwamba haipendezi siku zote mtu kufanya mabaya, lakini Ramadhani ni zaidi. Ramadhani si mwezi ya kuacha kula tu na kunywa basi, la, sio malengo ya saumu. Wa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun an tajwi'i nnas, Mwenyezi Mungu ni mkwasi kwa kutuweka na njaa tu, la, kuna malengo na makusudiwa kwa nini tukaambiwa tukae na njaa. Na hii imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kwamba shetani anatembea namna inavyotembea damu au ile sehemu zinazotembea damu, fadhayiquhu bisawm, tumbane kwa kufunga, kwa sababu ukifunga wakumbuka mambo mengi, kukumbuka kwamba kuna wenzako pia wana njaa, kukumbuka wakati wewe unapojiona na njaa huna nguvu, basi na mwenzako yule ambaye ana njaa hajala pia anakosa nguvu. Wakati unapofurahi kwa wafuturu wala sasa, ujue mwenzako pia ukimlisha raha ile ile uipatayo wewe wakati wa kula na yeye anaipata, na hikma nyingi nyingi, lakini ujumbe ni utakao ni hunu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaihusisha saumu akasema fasaumu li wa ana ajzi bihi? Saumu ni ibada ambayo kwamba mimi peke yangu ndo ninayoisimamia na mimi ndo nitailipa, nyinyi malaika hamujui malipo ya saumu.
Kwa sababu saumu ndiyo kitu peke yake katika ibada ambayo kwamba waweza kuifanya hata mke wako asijue ni kweli umefunga au si kweli. Ni Mola wako ndo anajua ukweli. Sasa ni moja katika ibada nzito ya kuonesha namna gani wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu siri na dhahiri. Sasa ibada kama hii inaonesha tofauti baina muumini wa kweli na mnafiki. Mnafiki aweza kuonesha mbele za watu akaja akatoa na darasa msikitini, kumbe hafungi wala. Sasa la muhimu ni hili, waelewe wale wanaofunga Ramadhani na wao wana haki za watu wamezichukua. Hakuna saumu ya mlaji haki ya mtu. Elewa, kama una haki umechukua ya mtu, sawa ni ardhi, sawa ni nyumba, sawa ni kiwanja, sawa ni pesa, sawa ni gari, sawa ni mali, sawa ni kitu aina chochote. Hakuna saumu ya mla haki za watu. Hakikisha Mungu hana haja wewe ukae na njaa. Mungu ana haja wewe umtii yeye. Na hakuna kitu kizito kwa Mwenyezi Mungu kama hukuku nas, haki za watu. Na ndio wanazuoni wakasema huququ nas mabniyatun ala almushaha wa huququ Allah mabniyatun ala almusamaha. Haki za Mungu zimewekwa, zina maweko ya kusameheka sameheka sameheka sameheka, lakini haki za binadamu mabniyatun ala almushaha, kwamba watu watakaopewe haki zao. Yoyote anayekula haki ya mtu, anayekalia haki ya mtu, anayechukua haki ya mtu, ajijue, asiwe na hamu ya Ramadhani. Ramadhani si yake. Ramadhani yataka wale watu ambao kwamba hawajakalia mirathi, hawajazuilia haki za wenyewe, hajazuilia kutekeleza ahadi ya wazazi wao. Walichukua dhamana, deni ni sisi tutalipa, mbona hamulipi? Na munao. Je, umeteta na mumeo? No. Watoto waloteta na wazazi wao. Usiwe na hamu ya Ramadhani, fadhali uilie Ramadhani. Kazi ya bure, kazi ya bure. Wenye kutoa sadaka ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu hatakabali sadaka ya mtu ambaye kwamba yeye ana haki ya watu. Usitoe ya nini utoe sadaka? Ya nini ufuturishe watu? Walipe wenyewe haki zao. Regesha dhulma. Una dhulma yoyote umemdhulumu mtu, usikimbilie kufuturisha. Na ndugu zangu, nawaomba tafadhalini, ikiwa wewe wafuturisha watu, angalia ni watu gani utafuturisha. Kuna watu Ramadhani hawajui kufuturisha ila matajiri. Sijasema haifai kumfuturisha tajiri, lakini je, tajiri hahitaji futari yako? Wamlazimisha tu. Na mimi niliwaambia kama mtaka kweli kufuturishana, futurishana ni kwa bahasha, ni futari nzuri. Ya nini wewe lazima watu waje kwako? Wewe si wataka thawabu? Bahasha ina thawabu zaidi kuliko hata chakula. Khalas, atafurahi yule unayemwalika. To msikitini kuna watu wengi miskini wangoja futari hiyo, wape. Lakini usije ukatoa kidogo ukaleta ngumi tena hapa. Kwa hiyo hakuna futari ya mtu ambaye kwamba yeye ni dhalim, amechukua ukalia mirathi ya watu, ana mali, dhulma ya watu, amepokonya ardhi, nyumba, mali, sehemu, gari. Mandorudisha dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu dhulma, ogopa dhulma, fa inna dhulma dhulumati yawm alqiyama. Dhulma ni giza. Wewe watu wako kwenye taa, wewe utakuwa kwenye giza, hujui mbele yako kuna miba, hujui nini yaum alqiyama. Na moja katika dhulma ni kutomlipa anayekudai na wewe waweza kumlipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema matlul ghaniyu dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa mwenye uweza ni dhulma. Kila wenye madeni wasikilize, najua wenye wanaowadai watu wataweka status hii.
Matlul ghani dhulmun, kuchelewesha kumlipa anayekudai na wewe unao uweza waandikiwa dhambi za dhulma. Yaani ni utafute dhambi kila siku andikiwa umedhulumu, umedhulumu, kumbe hujadhulumu. Una mtu tu akudai hujamlipa na wewe waweza kumlipa. Na dalili ya kuwa waweza kumlipa, umenunua TV mpya, umebadilisha simu mpya, umenunua sijui fanicha mpya, na wewe wadaiwa. Lipa mwanzo. Kwani nyumba ikiwa haina fanicha ndo nini? Lipa. Wanunua kanzu mpya, kofia mpya, pete mpya, saa mpya. La haula wala quwwata illa billah. Lipa. Hakuna saumu kwa mtu ambaye kwamba adaiwa na aweza kulipa na hajalipa. Kadhalika yoyote atakaye kufuturu au kufuturisha kwa mali ya kuiba. Kuna watu fanya kazi mpaka Ramadhani wao hutukua mali ya kuiba. Yeye sema dogo dogo au jembe. Hii sana kwa makondakta. Mwambie hili jembe. Hilo jembe litakwenda kukukata siku ya Kiyama. Yaani wewe mpaka Ramadhani bado wewe hula jembe wewe. La ilaha illa Allah. Hakuna saumu kwa mwenye kufuturu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kullu lahmin nabata min suht fannaru aula bihi, nyama yoyote iliyomea kwa haramu, wapokea mshahara wa haramu, na haramu hata riba. Kuna watu futurisha kwa pesa za riba. Ya khair, pesa za riba wewe ndio futurisha watu? Sifuturisha watu kwa pesa za riba. Tena ya akhi, watu walikifanya ibada kwa pesa safi na wakaogopa, kisha wakiogopa na ni pesa za halali. Sisi hulisha watu kwa pesa za haramu na hujifakhirisha, hutangaza mitandaoni, leo futari, leo kuna futari ndovu. Ndovu kwako upenda ukula, lakini angalia ndovu kwa Mungu. Angalia ni watu gani unaowafuturisha. Lakini Mwenyezi Mungu ana ghera. Ukiwa pesa zako za haramu haramu, utawaita watu wasiokuwa na maana kuwafuturisha. Ni hao wengine hawana nafasi ya kufuturisha mpaka viongozi wengine hata si Waislamu. Hufuturisha wengine hata si Waislamu. Hela kuna futari ya kwa Muislamu, umeisikia wapi we? Futari ya sisi Waswahili, mtu tu kama hakufunga humuita nani? Kobe. Kisha umwambie yeye, wewe una futari leo. Kobe hana futari, ni Muislamu hakula, hana futari. Hata mgonjwa haambiwi peleke naye futari, kwa sababu mgonjwa hakufanya nini? Hakufunga. Leo ulimesikia futari ya wagonjwa? Sasa kuna futari hufuturishwa wasiokuwa Waislamu. La ilaha illa Allah. Lakini ni dalili yakiwa wewe hutaki Mungu hataki chako, hukupeleka ufanye mahala sipo pake. Ikiwa Mungu hataki chako, hukupeleka mahala ukafanya sipo pake. Angalia futari yako, wafuturisha nani? Zaka zako wapa watu aina gani? Usiende umra na wewe una dhulma, una mali umeiba, una mali umepokonya, una mali umeyanyakua, rudisha hiyo, muhimu zaidi. Au wauza vitu ambavyo havifai, acha kuuza hivyo kuliko kwenda umra. Kadhalika waambie, tuambizane, yoyote ana mirathi ya mzee wake ameishikilia yeye au amedai yeye ndo ana haki zaidi, hana saumu. Amewanyima ndugu zake hiyo mirathi, hana saumu. Huna haja kufunga, huna haja kutoa zaka, huna haja kutoa sadaka. Mwanzo tekeleza haya, ni mambo muhimu sana. Usikimbilie kwenda umra. Watu wengi ukimbilia kwenda umra kutaenda kufuta madhambi. Umra haifuti madhambi ya haki za watu. Umra haifuti dhambi za dhima za watu. Regesha ardhi, regesha mirathi, gawanya mirathi, regesha ulikipokonya, regesha ulikitukua, kisha nenda kateke toba. Toba ya kuchukua kitu cha mtu mpaka mwanzo ukiregeshe. Na alodhulumiwa Mwenyezi Mungu haangalii ni nani.
Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asemaje? La ansuranna almadhluma walau kana kafira, nitamnusuru anayedhulumiwa hata kama hanikubali mimi, lakini mimi ni mja wangu ule. Yeye anikubali mimi kama Mungu wake, lakini mimi nakubali yeye ni mja wangu. Sasa hata kama yeye hanikubali, kafiri namba 1, hanikubali mimi Mungu, akiwa alidhulumiwa na Muislamu haingii peponi yule Muislamu mpaka amrudishie dhulma yule. Utamrejeshea vipi? Utakwenda kumsaidia moto. Kama ulikuwa moto ni volti 6, 3 zako 3 zake. Haya, angalia balaa sasa. Hey, yaani wewe uchomwa moto wa kumdhulumu mtu wa motoni, wewe umemdhulumu wa motoni wachomwa, au ukimdhulumu mtu wa peponi, la ilaha illa Allah, subhanallah. Dhulma ni kitu kibaya sana. Kadhalika tueleweni, mali ya haramu hayatolewi sadaka. Mali ya haramu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mungu ni msafi, Mungu ni mzuri, hakubali ila kizuri. Wewe huna cha kutoa ila kibaya cha haramu tu. Wewe kuganyia watu pesa za haramu, usihesabu umetoa sadaka, usihesabu. Hakuna sadaka ya haramu wala hakuna. Usitukue mali ya haramu ndio enda kufanyia umra au kufanyia hija, la. Fanya kwa pesa ya halali, fanya kwa pesa ya halali. Lakini wewe mwenye kupewa pesa huna makosa kwa Mungu. Mtu ana pesa za haramu akakupa wewe, huna makosa, lakini yeye asijihesabu amefanya. Mtu amekupeleka umra kwa pesa za haramu, kosa yeye na Mola wake, lakini wewe umra yako sawa sawa. Na napenda niusie kitu kimoja hapa. Ukiweza kumpeleka mwenzako umra ikiwa wewe umekwenda ni bora kuliko uende wewe. Ukiweza kumpeleka mwenzako umra ni bora kuliko kujipeleka wewe, kwa sababu utapata, yeye atapata thawabu amefanya umra, na wewe pia utapata thawabu ya kufanya umra. Kisha yeye akikosea, wewe thawabu utazipata za makosa, utazipata sawa. Lakini ukienda wewe ukikosea una makosa katika umra. Lakini hata yeye akifanya makosa, wewe thawabu zako utazipata sawa sawa kamili. Na watu kimbilia kila saa, kila mwaka atakufanyia yeye umra. Peleka jamaa zako. Sijakwambia nipeleke mimi, lakini peleka jamaa zako. Wewe saa zote kila mwaka ni wewe, hebu peleka na wenzako. Kadhalika tumalizie hapa. Yoyote ambaye kwamba hawatazami watoto wake vizuri, Ramadhani hana, yani hawaangalii haswa. Kwanza ndugu zangu, sisi wana masuhulia ya watoto ni kula, lakini mimi nakwambia masuhulia ya watoto kwanza ni wamjue Mola wao. Yoyote ambaye hakuwasimamia watoto wake juu ya kumjua Mola wao, huyo si mtu wa Ramadhani. Hakikisha. Pili ndiyo kula. Yoyote asimsimamia mke wake katika kujistiri. Mke wako hutoka kaipamba, mke wako ndio tangazo kubwa kwenye mitandao. Saa zote utaliona yeye limekaa mbembe, halina haya, halina heshima, halina murua, tena na maji makeup juu yake. Kisha na wewe hesabu mume, kisha wakubali na wewe utangazwe. Yaani kama yule mke atangaza, mwangalieni dayuthi wangu huyo. Mwanamke yoyote anayemtangaza mumewe na yeye amejipamba, uso ametia makeup na mume hehehe, manake lugha haisemi, lakini lugha ichukue nini? Mulioko mitandaoni, njoni muangalie dayuthi namba 1 ndio huyu mume wangu. Sasa na wewe kama utakubali, shauri yako. Mwanamke hajakatazwa kujipamba, lakini amekatazwa kuonesha lile pambo alilojipamba. Mwanamke humpambia mumewe, wewe mitandao upamba ya nani? Kisha mke una mume wewe, hesabu una wewe, usihesabu una mume, hesabu una duyuthi. Duyuthi ni yule mwanamume asokuwa na wivu na mkewe. Mkewe hana wivu naye. Mkewe aweza kupiga picha sijui na huyu, aweza kusalimiana na huyu, aweza kuhagiana na huyu, tena wenyewe tunkutana sijui wanahitaje watu wenye maselebu sijui ma content sijui ma influencer, wewe manake influencer wa motoni. Yaani hii dini imekuwa wanawake wa Kiislamu na wanaume wa Kiislamu wao wako tayari kufanya content bila kumtunga Mwenyezi Mungu. Mtu ataakti na mwanamke si mkewe, Nini takuelimisha? Hakuna kuelimisha watu kwa haramu, taelimisha watu kwa halali. Yaani mimi niwaelimishe kwamba tembo hulewesha kama vivi, nkanywa, angalieni kama robo saa nitaanza kulewa, ati mimi wafunde. Kuna bwana mmoja alikuwa si msomi, amepelekewa kesi. Ni mtu apenda penda kuvaa nguo za kishehe, akapelekewa kesi, akaambia bwana, huyu mtoto adai mali ya mirathi, na Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, mkisha kujua amebalighi wapeni pesa zao. Mwambie yule kijana, wewe umebalighi? Akamwita mwanamke, hela njoo ustarehe naye niangalie atatokwa na mani. Haya, hati ataka ushuhuda. Pumbavu. Mpaka ule kijana amemaliza, kweli mmeona ametokwa na mani, amebalighi. Hayafanywi namna hii, kufundishana kwa haramu. Sasa na wewe unataka kuelimisha watu, unataka kuelimisha jamii, fanya moyale. Mtukue ukhti yako muwakti, asiwe na pambo tu, lakini utukue mwanamke hamuhusiani, mke wangu mume wangu, haramu hiyo. Kwa hiyo mwanamume yoyote ambaye kwamba yeye atakuwa hasimamii familia yake kisawasawa, hana Ramadhani wewe. Ehe, la mwisho nimalize. Mtoto yoyote atakayewanyanyasa wazazi wake, huna haja ya kufunga. Mimi ushangaa mtu kuuliza swala, ufaa kumpa babako zaka? Yaani wewe babako mpaka huwezi kumsaidia mpaka kwa zaka, huna adabu sana wewe mtoto. Si nyinyi, naambia wewe mtoto. Yaani mtu akuuliza, Sheikh, yafaa kumpa babako au mamako zaka? Yaani wewe huna pesa ya kumsaidia. Unajua sisi Kenya hapa hakuna zaka chini ya 100,000. Yaani wewe kwenye 100,000 toa 2,500 ndio za zaka. Yaani kwenye 2,500 za zaka huna uwezo katika zile 100,000 kumpa babako mpaka umpe kwenye ile zaka. Wewe kijana una adabu wewe? Wewe kijana una heshima wewe? Wewe hata kama kofi. Haitakiwi jamani. Kuna watu hata wazazi wao wakanyanyasika tena ndani ya Ramadhani miskini. Wallahi kijana atakaye kupata Lailatul Qadri kwa fungu kubwa ni yule ambaye wazazi wake, mzee, mimi nataka upumzike Ramadhani, usifanye lolote, mahitaji yako yote juu yangu. Ya salam. Lakini wewe bado babako hahitaji ndani ya Ramadhani. Una uwezo, babako bado ang'ang'ana na malori barabarani, ang'ang'ana na mabasi barabarani, miskini. Atamani naye akae msikitini asome Qur'ani, ahudhurie madarasa, ahudhurie swala za tarawehe, ahudhurie swala za tahajjudi. Hawezi. Tatoa wapi sent? Jamani, ni wazazi wetu. Pepo sikuinuka usiku na kuwatii wazazi na kuwatenda zema wazazi, si kuwabusu miguu na mikono na mapaa la uso, ni kuwafanya wasione wanadhiki katika maisha yao, wakitamanicho wewe una uwezo wakamilishie. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie tuifikie Ramadhani kwa furaha na afya njema, na wale ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na wao waifikie. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا.